Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha yumli lidhalimi, inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawapururia madhalim. Kuwapururia maana yake anawaacha, anawatizama kana kwamba hawaoni vile Allah subhanahu wa ta'ala wanavyokula mali za watu. Wataakuluna turatha akla lamma, Mwenyezi Mungu anawaona wale ambao wanakula mali ya mirathi, kula kwa kupapia, kula kwa dhulma, wanawadhulumu watoto wadogo. Mwenyezi Mungu anawaona. Mwenyezi Mungu anawaona wenye kuacha vitanda vyao vya halali na wake zao wakienda kulala na wanawake wa haramu. Mwenyezi Mungu anawaona. Mwenyezi Mungu anawaona watawala wenye kupiga watu, wenye kudhulumu watu, wenye kuwafunga watu pasi na haki. Mwenyezi Mungu anawaona kabisa kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu sunna yake aliyoihukumu anasema, inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Allah huwa anamwacha tu, anamtizama tu yule dhalim, hatta idha akhadhahu lam yuflithu, mpaka siku atakapomtia mkononi kwamba pumzi zake zimekatika. Kuanzia hapo sasa, lam yuflithu, hatomuacha hata sekunde moja kupumua. Dhalim baada ya kuondoka tu duniani katika ulimwengu huu, Allah atakapomshika sasa, amerudi katika kabdhi yake, lam yuflithu. Mtume anasema Allah hatomuacha kupumua. Dhalim anapotiwa mkononi na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hamwachi kufurukuta. Mtume akaisoma aya inayosema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhahu alimun shadid. Hivyo ndivyo Mola wako anavyowashika waovu katika watu wa vijiji. Watu wanafanya madhambi yao, Allah anawatizama tu kana kwamba hawaoni. Na baadhi yao hawa madhalim huwa wanatiana sumu wao kwa wao na kuweka vikao kupanga njama za kudhulumu watu, panga njama za kudhulumu watu ndani ya familia. Watu wanaweka vikao, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, ili wenye kustahiki kurithi wasipate mirathi yao. Ndani ya serikali watu wanapanga mipango yao, tuwafanyie hivi, tuwafanyie hivi, tuwafanyie hivi, ili kuwadhulumu watu haki zao. Wallahi sasa hivi imekithiri, watu wanafungwa ovyo ovyo kwa hili kosa liitwalo la uchafuzi wa kijinsia, sijui uharibifu wa kijinsia, sijui udhalilishaji wa kijinsia. Watu hufungwa ovyo ovyo, kesi zinakuja za malalamiko mbalimbali, anayeharibu ni mwingine, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kampa pawa labda kwenye serikali, au kwa sababu Mwenyezi Mungu kampa pesa, anatoa pesa, anayekwenda kusingiziwa kesi ni mwingine, tena hubwa miaka 70, miaka 80. Maana yake anaambiwa wewe tunakufunga mpaka ufe jela, isipokuwa tu hawajamwambia hivyo, wamemwambia miaka 70. Wengine wanafungwa kwa majambo ya ajabu ajabu yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Watu wanakaa wanapanga haya mambo. Mwenyezi Mungu anasema bal in ya'idu dhalimuna ba'dhuhum ba'dhan illa ghurura. Wallahi hakuna ahadi na mawazo wanayopeana wenye kudhulumu isipokuwa mnadanganyana tu. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, musidhanie ya kwamba Allah ameghafilika na mnayoyatenda madhalim. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, mnadanganyana illa ghurura. Mwenyezi Mungu amekuacheni kidogo tu mpaka ifike siku mtakapokutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Idha akhadhahu, Mwenyezi Mungu atakapokushikeni nyinyi mnaokula mali za watoto wa kaka zenu kwa dhulma, Mwenyezi Mungu atakapokushikeni nyinyi mnaopiga watu katika vipindi vya siasa, Mwenyezi Mungu atakapokushikeni nyinyi mnaowafungisha watu kwa pesa zenu, wallahi mtajuta. Na lau kama tungelipata fursa ya kuwauliza wenye kufa hivi sasa mna hali gani mbele ya Mola wenu, wallahi mioyo yetu ingelipasukilia mbali namna Mwenyezi Mungu alivyowakasirikia madhalim. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu, innahu la yuflihu dhalimun.
Kwa hakika si vinginevyo hawafaulu madhalim. Hata umuone katika ulimwengu huu wa kidunia ana power, ana pesa, anakwenda, anarudi, lakini madhalika dhulum, wallahi huyu hafaulu. Anaweza akaingia katika kigurupu hichi, Mwenyezi Mungu akamwacha tu, akampa tu, akampa. Na hiyo ndiyo inaitwa istidraj. Hakuna hali mbaya kwa kiumbe kuliko hali hii ya istidraj. Mwenyezi Mungu pale anaposema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, wallahi tunawanyemelea katika hali ambayo wao wenyewe hawajui kama tunawanyemelea. Namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake yenye kufafanua vipi Mwenyezi Mungu anamnyemelea kiumbe. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakapomuona mja muovu, utakapomuona Allah anampa mja muovu, anamuongezea kipato pamoja na madhambi yake, pamoja na makosa yake anayoyafanya, Allah anampa atakacho. Fa'lam annahu istidraj, fahamu kwamba hiyo ndiyo inayoitwa istidraj. Allah anampa, sio kwamba hampi. Kama ni madaraka anazidi kumkunjulia kama alivyokunjuliwa Firaun. Kama ni mapesa Allah anazidi kukunjua. Kama ni jambo la nchi nzima, Allah atafungua milango ya riziki katika nchi nzima. Na hizi ndivyo aya za kisheria zinavyoeleza. Falamma nasu ma dhukiru bih, watu wanapoyawacha na kuyadharau yale makumbusho wanayokumbushwa, Allah anasema adabu anayowatia watu, fatahna alaihim abwaba kulli shay, sisi tunawafungulia milango ya kila kitu. Watu wanajisahau, mali zinakuwa nyingi, mabiashara yanakunjuka hivi na vile, kama ni watoto wanaongezeka, kama ni hichi kinaongezeka. Hatta idha farihu bima utu, mpaka pale watakapofurahi wakasahau kuleta toba kwa kile alichowapa Allah. Akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, Allah anasema tunawanyaka ghafla moja, hali ya kuwa wenyewe hawakutaraji kwamba watakufa leo wala kesho. Ndo kwanza mtu anaingia madarakani mbichi, ndo kwanza mtu anapata pesa nyingi, hakufikiria kabisa kwamba ataondoka mtu katika kipindi kama hicho. Naam, Mwenyezi Mungu anasema akhadhnahum baghtatan, tunamshika ghafla, fa idha hum mublisun. Aya ya mbele inasema faquti'a dabirul qaumi alladhina dhalamu, hapo ndipo wanapokatiliwa mbali watu ambao wamedhulumu. Ondokeni duniani, Mwenyezi Mungu hataki kukuoneni. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na sifa zote ni njema za Allah anapotuondoshea madhalim katika ulimwengu huu wa ardhi.